Nikiwa kiongozi mwenye yuko wa ODM, mimi nasema tuweke watu wetu wote pamoja, ama namna gani? Shikari kario, sisi tutembee na Sifuna na tutembee na viongozi wote. Mimi naomba amani, ama namna gani? Sisi hatusemi tutenge wengine, wote ni viongozi. Kama ni makosa tukae pamoja, vile Raila Amolo Odinga alikuwa hapa, alikuwa hatupi watu namna hivyo. Kwa hivyo tuende polepole kama chama, tuweke watu wetu pamoja.
Nasikitika mimi nikiwa nakaa kwa NEC, tunasikitika kuona ya kwamba huyu Sifuna hakupewa fair hearing. Kama kuna tatizo, tuko na mzee wetu hapa Wycliffe Ambetsa Oparanya, hakuhusishwa. Angehusishwa aambiwe Sifuna alifanya nini, si namna hivyo? Oparanya hakuhusishwa, wakaenda wakafanyia Sifuna vile walifanya. Sisi kama Waluhya tukae pamoja, tushikane pamoja, jamii ya Waluhya tushikane pamoja, ama namna gani? Na watu wasituchezee.
Neno langu la mwisho, neno langu la mwisho. Mnajua mimi ni mwanzilishi wa chama cha ODM na mnajua mimi ni mwenyekiti halisi wa ODM, mwenyekiti halali. I want to give a position. Wacha hiyo mambo mlisikia. Chama cha ODM ni chama cha demokrasia. Chama cha ODM ni chama ambacho kinasimama na sheria. Ni aibu kwamba sisi wenyewe kama chama hatuwezi fuata sheria zetu. Sheria zetu zinasema ukiwa umekosa, if you made a mistake, unapewa, unasomewa mashtaka yako na unapewa nafasi ya kujibu. Sifuna kupewa nafasi. Hata mimi sikubaliani na mambo mengi ya usema, lakini ninasema yeye ana haki ya kusikizwa. Na mjue the mother of Sifuna is my own sister. Sisi kama watu wa Kakamega, sisi kama watu wa Kakamega, na chairman yetu yuko hapa, mtasikia wabunge wa Kakamega, hatuwezi kukubaliana na kunyanyaswa kwa mmoja wetu. Kwa hivyo baraza na hiyo mambo yake alisema hiyo ni yake tu, na hata niliona maaskofu wamesimama nyuma yake, hata nikashangaa, nikashangaa sana. Hii kanisa siku hizi imekuwa ya aina gani? Hii kanisa imekuwa ya aina gani? Inakubali watu wadhulumiwe? Haya, mwisho, kwa sababu chama chetu kinazungumza na UDA, na mimi hapa ni mmoja naombea Rais Ruto na muhula wa pili, lakini ninasema chama chetu kikizungumza na UDA, tunataka mtu yetu akuwe kwa hiyo mazungumzo. For us in Kakamega, we must be represented on that table. Mungu wa amani awabariki sana. Abantu babutore mulabalayi.